Mashehe na maimamu visiwani Zanzibar wametakiwa kuwafundisha waumini wao ushirikiano wa dini ili kuepusha migongano na mifarakano inayoweza kuharibu amani ya nchi. Hayo yamesemwa na mshauri wa waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar, Sheikh Fadhili Suleiman Soraga, wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutoa taarifa ya kufanyika mkutano wa kimataifa wa kidini hapa Zanzibar. Akizungumza mbele ya wanahabari, Sheikh Fadhil Soraga anasema kuwa Zanzibar ina historia yake ya mwingiliano wa watu bila kujali dini zao. Ni vyema wananchi wakaendeleza historia hiyo.
Tunahimiza viongozi wa dini ya Kiislamu hili lipo, kwa hivyo wajaribu kuwahimiza, wajue, waweze kuwafundisha wafuasi wao juu ya umuhimu wa hizi dini kufanya kazi pamoja kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la Roman Catholic Agostino Shao anasema mikutano hiyo hutoa fursa za kuimarisha amani, ila kwa hapa Zanzibar itasaidia kuondosha fikra potofu kwa baadhi ya watu kuwa Zanzibar sio shwari.
Ni kuondoa hisia za wengi na hasa majirani zetu na kwingine nje kwamba Zanzibar haina amani na wanasita kuja Zanzibar,
The meeting is a chance for us to show Zanzibar how important Zanzibar is as a place, and say it's also a chance to show the world
na wanasita kwa sababu wanasoma historia vibaya. Mkutano huu una faida kwetu kwamba unatangaza kiulimwengu.
Zanzibar is a peaceful place because there's been a lot of investment.
Mkutano huo una lengo la kuiona dunia inakuwa na amani na wala sio nchi fulani tu. Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana anafafanua hilo.
Tunapozungumza kwamba ni kikao cha amani na wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kwamba lengo letu ni kujenga amani ya ulimwengu mzima, kwa sababu tunapojenga amani ya hapa kwetu tu hatutokuwa salama. Ni lazima ulimwengu mzima kuwa salama, ndio na hapa kwetu tutakapokuwa salama.
Mkutano huo wa siku mbili hapa Zanzibar utashirikisha wajumbe wasiopungua 70 kutoka nchi mbalimbali katika bara la Asia, Ulaya na Afrika, na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi anatarajiwa kufungua mkutano huo. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.